Lakini kama una kidole cha pete utavikwa nini? Sijui story nilianza kuongea lini, sijui tangu nikiwa kwa tumbo ya mamangu ama tangu nikuje kuishi mjini. Hapana, sikukuja kuishi mjini, nimezaliwa mjini. So nitawika mjini juu mi si jogoo wa shamba. Aha, freedom of speech. Hata jogoo anajua. Lazima asubuhi ataamka, apige nduru,
Tarauka.
watu watarauka, unajua kwa kitanda tutashuka yani. Unapata ni freedom of speech, ndaongea, ndacheka, nitalia, nitaimba mashairi, nitapiga nduru kwa njia nikitembea, ni freedom of speech. Hata kama NEMA imesema no noise, ha, inaweza kuwa noise pollution ama necessary noise, pia ni freedom of speech.
Necessary noise.
Unajua ni freedom of speech, so abracadabra unaweza ongea, ni freedom of speech.
Freedom of speech. Haijalishi hawase walikuja na mamashete huku nyuma, lakini ni peace wana preach. Mi sikuelewa ni nini. Kitu nilikuwa natia ni makini, nilitia bidii juu hizi maneno niliacha zijiseme kabla waende kunisema. Nilikuwa nisha report for duty. Mi yenyewe kusema ukweli, mi naenda Misri, siendi Canaan. Unacheki juu huko ndio gold iko, na nikisema hivyo ni freedom of speech inatoka kwa akili. Ni kama akili yangu iko na mdomo.